Hamasa hiyo imetolewa na baadhi ya wabunge kutoka maeneo tofauti waliofika katika kijiji cha Vanilla, akiwemo mbunge wa Misenyi Florent Kayombo na Jane Mtati ambaye ni mbunge viti maalum anayewakilisha wafanyakazi.
Unaweza ukawa unamwona kijana mwenzako akiamka asubuhi anazunguka, ukimwona yuko vizuri kimaisha, mawazo yanakutuma kaiba, mawazo yanakutuma anauza madawa, kumbe yeye kaja kawekeza huku kwenye vanilla.
Kijana wakikopa fedha wakawa na greenhouse kama hapa, baada ya mwaka mmoja manake wanakuwa ni millionaires. Au vijana watagraduate katika mikopo, wanarudisha fedha na tunaweza kukopesha vijana wengine. Kwa hiyo mimi nimeona kama ni darasa zuri na mimi nitalipeleka kwa vijana wetu wilaya Misenyi, lakini pia na vijana wa mkoa wa Kagera na Tanzania kwa ujumla waje wajifunze.
Wakati wabunge wakitoa hamasa hiyo, mkurugenzi wa Vanilla Village ameziasa taasisi za kifedha kufika katika kijiji cha Vanilla ili kujiridhisha na mazingira ya uwekezaji ili ziweze kutoa mikopo kwa watu watakaohitaji usaidizi wa kifedha.
Waweze kuja hapa, waweze kujiassure na mazingira ambayo tumetengeneza ya kuminimize au kumitigate risks ambayo itafanya mwekezaji aweze kuwa na uhakika na fedha yake.
Tayari baadhi ya vijana wameanza kuonyesha mwamko kwa kuanza kuwekezaji kupitia zao la vanilla.
Kilimo kizuri na vijana mbalimbali wanashauriwa waje wawekeze kwenye kilimo hiki.
Tusikae sana mjini, mali zipo vijijini kwenye ardhi, zipo vijijini kwenye ardhi, na huku ndipo utajiri wetu ndipo utakapoanzia.
Naam, ni baadhi ya vijana na wawekezaji mbalimbali ambao wameweza kutoka jijini Dar es Salaam na wamefika hapa katika kijiji cha Vanilla Village kilichopo hapa mkoani Njombe ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe. Lengo ni kuwekeza katika kilimo cha zao hili la vanilla. Kikubwa ambacho wanawaachia vijana wengine pamoja na wawekezaji wengine mbalimbali kutoka maeneo tofauti ni kuhakikisha kwamba wanawekeza katika zao hili kwa sababu ni miongoni mwa mazao ambayo yanatajwa kuwa na gharama zaidi duniani kote.